من الشيطان الرجيم. فضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله سبحانه وتعالى: سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان. Kuanzia aya hii ya 31 inayotuambia sanafrughu lakum ayuha thaqalan, twaweza kunena kwamba Suratul Rahman imebadilisha mazungumzo yake kutoka kwenye ulimwengu wa dunia yaekelea katika ulimwengu wa akhira. Kutoka aya ya kwanza ya Suratul Rahman mpaka aya ya 30 zilikuwa ni neema zote zazungumzwa, utazipata za fungamana na maisha yetu ya wapi? Ya hapa duniani. Lakini aya hizi zatupeka sisi katika ulimwengu wa maad, wa siku ya Kiyama, na kutueleza masala ya hisabu na baadhi ya hususiyat za siku ya Kiyama, katika kipindi ambacho kama kawaida ya aya za Kiyama zazungumzia zitisho na adhabu kwa upande wa moto wa Jahannam na wale ambao wamemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia kwa upande wa pili yazungumzia neema na starehe za pepo kwa wale ambao kwamba wamemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya lakini kuanzia kuzungumzwa kiyama na kuzungumzwa adhabu za siku ya kiyama au neema za siku ya kiyama, kwa mtazamo wa jumla wa zitu zote hizi twaweza pia kuzihesabu ni neema hapa duniani, kwa sababu pindi sisi tunaposikia zitisho za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pindi tunaposikia yale ambao wameagiziwa, maagizo ya Mwenyezi Mungu aliowaagizia wenye kumuasi, yatatufanya sisi turudi nyuma na tuweze kutembea katika barabara ya sawa, ili tusitoke katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukiangalia namna hii ni tutaona pia ni neema kwetu, kwa sababu yaturakibisha. Vile vile ni neema kwa upande wa starehe anazozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutushajiisha wakati tukisikia starehe za peponi, mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waja wake katika pepo, yatupa sisi msukumo wa kuweza kufanya mambo mema, kwa sababu tuweze kuzipata starehe zile na tuweze kunufaika na maisha ya siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sanafrughu lakum ayuha thaqalan. Ibara ni daqiq jiddan. Tunapokitukua kilma cha faragha, nafrughu, Katika lugha ya Kiarabu, wakati unaposema saatafaraghu lihadha al-amr, nitalishughulikia jambo hili peke yake, yani nitalipa tarkiz khas, le tension yangu yote itakuwa hapa. Kuna wakati mwanadamu aweza kufanya jambo, pengine uketizie katika ofisi au kazi nyingine yoyote, ukawa huku wafanya hili, huku wafanya hili, huku waandika, huku wazungumza na watu, watakwambia huna tarkizun tam, hukulipa lile jambo intibahi yako yote. Lakini unapotumia kilma cha atafaragh, ni maana hutoshughulika na lingine. Akili yako, mato yako, masikio yako, hisia zako, moyo wako, zote zitakuweko kwenye jambo lile moya peke yake. Hapa ndipo maana unapotumia kilma cha faragh. Sasa tukirudi nyuma, juma lililopita tumesoma aya kulla yaumin huwa fi sha'n, na tukanena maana ya ile yaum si siku, si kwa maana ya siku hii ya masaa 24. Kulla yaumin pale imekuja kwa maana ya wakati, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati uko katika kutenda kazi, na mambo yanaompandia ni mengi na yanayoteremka ni mengi. Wafao ni wangapi? Wazali wao ni wangapi? Waruzuki wao, wapo wao mali, wapo wao, yani katika kugawanya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukanena hashughulishwi na kitu kikamshinda kufanya kitu kingine. Pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo huo wa kuyafanya mambo yote kwa pamoja, kinyume na mwanadamu. Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayn, Mwenyezi Mungu hakumjalia mtu mmoja nyoyo mbili. Huwezi kufanya mambo mawili kwa pamoja, lakini Mwenyezi Mungu aweza kufanya mambo milioni au zaidi, natoa kama hisabu, si kiwango, kwa pamoja. Isipokuwa siku ya Kiyama anena Mwenyezi Mungu sanafrughu lakum, pindi kutakapokuwa kumeadia hisabu, sasa mwataka kuhesabiwa, Mwenyezi Mungu atuambia tarkizi yote itakuwa kwetu sisi. Hakutokuwa na jambo lingine lolote linaloendelea isipokuwa Mwenyezi Mungu atakuwa ashughulika kutufanya nini? Kutuhisabu sisi. Je, Mungu huyu tumuyuwao sisi, Al-Qadir, ambaye ni muweza, ambaye ni khabir, ambaye ni alim, ambao haponyokwi na kitu wala hakimvui kitu, nawe atarudi atuambie sisi kwamba na nitakuwa wakati wote hunu na washughulikia nyinyi tu. Kuna nafasi ya kuweza kupenya dhambi moya hata kama ni toto lisahaulike? Hakuna nafasi hiyo. Hili ni katika kutuonesha sisi kitisho kwamba hisabu ni ngumu sana. Kila kitu kitahesabiwa. Ni kama mtu ambaye kwamba amekadim hisabu yake na ule anayoifanyia uchunguzi ile hisabu, ameamua akili yake yote kuiketia ile hisabu, kwa maana kuihisabu mpaka ndururu, imekwenda wapi na imerudi wapi na imefanya nini. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sanafrughu lakum ayuha athqalan. Na kukiwa na haya ndipo tutapata yale yanayozungumzwa kwenye aya nyingine, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Chochote kinachokuwa kitoto zaidi ya tungu, zaidi ya dharra, takiona. Ndipo pale mwanadamu atainua kauli anene, mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kwa sababu kuna hisabu daqiq, hisabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sanafrughu lakum ayuha thaqalan. Athaqalan ni neno ambalo limetokamana na neno thaqala.
Na ni muthanna, ni ziwili hizi, na huja kwa maana ya thaqala au thaqula, huja kwa wazni zote mbili. Maana yake ya kilugha ni alhimlu thaqil, mzigo mzito. Kitu chochote kinachobebwa ambacho ni kizito chaitwa athiql au athaqal. Na Mwenyezi Mungu amelitumia neno hili hapa, na latumika sana neno hili mpaka katika riwayat maarufu. Leo utasikia hadithu thaqalain, ni zitu ziwili zizito. Kwenye ile hadithi inapozungumzwa inni tarikum fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abadan, bila shaka pale kumeelezwa makusudiwa yake ni kitabullahi wa itrati, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na uzito unaozungumzwa pale si uzito wa kimada, ila kitukua kitabu cha Mwenyezi Mungu mswahafu mmoja pengine hata kilo hausikilii kilo moja, na utegemea namna uliotongezwa. Kuna baadhi ya miswahafu mafikiri hata robo kilo haisikilii, swahafu midogo. Na Ahlul Bait pia haimaanishi wana kilo alfu wala hawakuwa ni wanadamu wa kawaida kama sisi. Ikiwa ni mtu alikuwa na kilo 80, ana kilo 70, ana kilo 90 kama kawaida. Kwa hivyo thiqli inaozungumzwa katika ile hadithi si uzito wa kimada, ni uzito wa kimaana, ni athiqlul ma'nawi. Kwa yale yaliyomo ndani ya Qur'ani ni mazito, kama alivyoyasifu Mwenyezi Mungu pia katika Suratul Muzammil alipomwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, qumil layla illa qalilan nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Ile Qur'ani Mwenyezi Mungu aisifu maneno mazito. Hata katika lugha ya Kiswahili utanena leo fulani amezungumza maneno mazito, au leo fulani amenambia mimi maneno mazito. Si maana utaona kutukua mizani utoka yapime uangalie ni kilo 100, ni kilo 1000. Ni athiqlul ma'nawi. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anapotuambia sanafrughu lakum ayyuha thaqalan, nitawatengea wakati niwashughulikie nyinyi peke yenu, nyinyi wazito wawili. Hapa wazito wawili wanaokusudiwa ni nani? Kullu almufassirina wanena ni aljinnu wal ins. Kwa nini wawe ni majini na wanadamu? Kwa sababu majini na wanadamu ndio watu waliopewa taklif, ndio watu waliopewa sharia. Na maana ya kupewa sharia ndio watastahiki kuhesabiwa. Wasiopewa sharia hawana hisabu. Niwaambia juma lililopita, Mwenyezi Mungu hana hisabu na majiwe, Mwenyezi Mungu hana hisabu na miti, kwa sababu miti haikupoa sharia wala majiwe wala mai wala majabali. Watu ambao wamepoa taklif ni wanadamu na majini, na ndio watakuwa na hisabu siku ya Kiyama. Kwa hivyo, kwa nini wao wawili? Kwa sababu wao ndio mukallafin. Kwa nini waitwe thaqalan? Wana uzito gani? Kwa sababu katika ziumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziumbe hawa wawili Mwenyezi Mungu amewatagua, na ndipo akawaitia sharia. Wana uzito kiasi fulani katika mizani ya uumbaji, si uzito wa kimada. Kuna ziumbe ni wazito zaidi. Ndovu wana mwili mkubwa, wana kilo nyingi zaidi. Zifaru, nyati, si uzito wa kimwili, ni uzito wa kimaana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa akili, ametupa hisia, ametupa fitra, ametupa dhamir, ametupa mambo ambayo yatufanya sisi tuwe tofauti na ziumbe wengine, na ndiyo tukataguliwa tukaambiwa inni ja'ilun fil ardi khalifa, tukataguliwa kuwa khulafai wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia. Na ndio utakuta katika suratu Zalzala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa akhrajatil ardhu athqalaha idha zulzilatil ardu zilzalaha, mpaka mwisho ikaja ikatwambia Wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Mufassirina watuambia wa akhrajatil ardu athqalaha, ikatoa ardhi zizito zake ziliomo ndani, inakusudia ni wale wanadamu walozikwa katika makaburi watakapokuwa hutoka katika yale makaburi, wale Mwenyezi Mungu amewaita ni athqal, na athqali ni jamu ya thiql, ndio hawa sanafrughu lakum ayuha thaqalan, tutawatengea wakati maalumu kuwahesabu nyinyi zizito ziwili. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, enyi majini na wanadamu, baada ya neema hizi za Mwenyezi Mungu kutukumbusha mara kwa mara, kuna adhabu, kuna mateso, kuna hisabu, chungani. Maona mwastahiki nyinyi kukanusha habari hizi, mwastahiki nyinyi kukanusha neema hizi. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, ama mumeijimakini na kitu chochote? Kwa sababu mtu anaokuwa mkaidi ni ule mtu ambaye amefanya nini? Amejiamini kwamba hakuna la kumpata. Kama leo utakuta kuna watu fulani aweza kufanya atakalo na serikali haiwezi kumfanya lolote, kwa sababu ima yeye ni nduye fulani, ama yeye ana influence fulani, ama yeye ana senti aina fulani, ataifanyia atakalo na hakuna lolote la kutokea. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, na nyinyi munao itminani hiyo, muna mahala mmetegemea, ndiyo mkawa mwajimakini namna hini. Ikiwa munao, tafadhal, tafuteni ndia moya katika ndia. Kumbuka katika mwezi wa Ramadhani, kwa wale watu walikuwa katika darasa, Imam Ali alituambia ukiweza kufanya mambo sita, fanya madhambi utakayo. Ukiweza kufanya moya katika mambo sita, ukiweza kufanya mambo hayo, basi fanya madhambi na utakao, hakuna lolote. Akahesabu katika mambo yale sita, siyakumbuki yote, lakini katika yale mambo sita lena, ikiwezekana kugura ukatoka kwenye sulta ya Mwenyezi Mungu, yani ukaenda mahala ambapo si pa Mungu, toka kabisa. Kama leo wewe ukishakuvuka mpaka wa Kenya, katiba ya Kenya ya kuhukumu tena haikuhukumu tena. Kwa hiyo na wewe ukiwa wataka kuiasi katiba ya Mwenyezi Mungu na kanuni ya Mwenyezi Mungu, toka kwenye mamlaka yake, tafuta mahali wende ambapo si pa Mungu, kisha fanya utakalo. Au katika mambo mengine amezotaa Imam Ali akwambia, au fanya hivi, usile kitu cha Mungu wala usitumie kitu cha Mungu, kisha fanya utakalo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ard fanfudhu. Madhumuni ya hii aya, ingawa kuna ikhtilafu kati ya wanazuoni, nitakuja kuzieleza, lakini kulingana na siyaki hii ninaoteremka nayo, tafsiri ya kwanza ni hii, kwa sababu nafadha, tukue mando hizi zilma zilizoko katika hii aya tuzifahamu maana yake, ndio tutakuja kuifahamu uzuri aya kwa jumla. Ya ma'shara aljinni wal ins, neno ma'shar tunatumia sana sisi, ya ma'shara almuslimin, au katika hadithi ya Mtume, ya ma'shara alshabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Neno ma'shar latokamana na neno ashar. Ashra hii kumi ya Kiarabu, na kumi ni namba inaoeleza watu kundi wamezoungana walosikilia idadi hii, ndio wamkuli wa ashra, idadi ya kumi. Sasa kusema hawa ni ashra. Sasa wewe unaposema ya ma'shara, enyi mkusanyiko wa watu wingi munaohesabiwa kwa makumi. Hata leo utasikia katika lugha kumetoka mudhahara, yani kumetoka maandamano mamia ya watu ama maelfu ya watu ama malaki ya watu. Utasikia hizi lugha hutumika. Kwa hivyo mashara ni mkusanyiko wa watu wengi wanaohesabika kwa namba hizi za kumi kumi.
Yani wanaopita hapo. Kwa hivyo enyi mkusanyiko wa majini na wanadamu, inistata'tum, mukiweza, antamfudhu. Nafadha ni kupenyeza. Kuna maneno mawili watu hudangamanikiwa, kuna nafadha kwa dhali, kuna na nafida kwa dali, ni maneno tofauti. Qul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Lau miti au bahari ungekuwa ni wino na miti ni kalamu, zikatumika kutaka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu, basi zitamalizika, bahari itakauka. Lanafida albahru qabla an tanfada. Kwa hivyo nafida ni kumalizika kitu, ni jafa kikakauka kabisa, kukawa hakuna tena. Hii ni nafida kwa dali. Kisha kuna neno nafadha, ndilo hili hapa, antamfudhu kwa dhali. Nafadha ni kupenyeza mahali ambapo hapana ndia ya kupita. Ukatoka wewe hapa pale mlangoni, huwezi kunena nafadha, utanena kharajtu, nimetoka. Lakini nipige mfano, mathala kwetu huku utasikia kuna harusi, pengine harusi ile ya wanawake kwenye kawanda, ili kwa kutaka stara huenda kukafungwa nini, majambi. Sasa wakati mtu anaporarua lile jambi akapenyeza akaingia pale ndani, hapa ndo tunatumia neno la nini, nafadha. Kwa hivyo umepenyeza na umevuya mahali ambapo palipokuwa hapana ndia, lakini umetoboa nini, ndia. Au ukuta pengine si mgumu, ni mfano nitatoa tu ingawa hauwezekani, mtu akatoka mbio akapiga kitu ukatoka tundu kavuya ukatoka upande wa pili, pia tunaweza kuambia nafata. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ma'shara aljinni wal insi, enyi majini na wanadamu, inistata'tum, mkiwa mtaweza, antamfudhu, kupenyeza. Kufanya nini? Kupenyeza, mkavuya mkatoka, min aqtari samawati wal ardh. Neno aqtar limetokamana na neno qutr. Hapa pia napenda kuwa natanabahisha, kuna qatra, kuna na qutr. Qatra ina te marbuta mwisho, qatratun ni tone la mai, jamu yake hukusanywa kwa qatarat. Qatratun, qatarat ni matone ya maji kama matone ya mvua yale. Kisha kuna na qutru. Qutru ndio hii inakusanywa kwa aqtar, inamaanisha alqutru ni nta, taraf. Kama huu msikiti una aqtar, una mipaka yake. Unajua msikiti umeanda pale kwenye ukuta ule mpaka umekoma pale, na upande huu umeanda hapa mpaka umekoma pale. Kila uendapo kuna nini? Kuna mpaka. Mpaka huu ni hizi kuta ambazo za uhadidi huu msikiti. Kwa hivyo wakati unapopenyeza ukatoka kwenye huu ukuta, wewe huko tena kwenye mazingira ya nani? Yani ni ya msikiti. Hata tukitaka kutabika hukumu za kisheria sasa kwa mwenye janaba au kwa mwenye haidhi, akivuka kile kizingiti ametoka katika aqtarul masjid, kwenye zile atraful masjid, nafadha ila al-kharij. Kwa hivyo huyo hamo tena msikitini. Sasa wewe ukitaka kutoka kwenye mamlaka ya Mungu, lazima mwanzo tujue mipaka ya mamlaka yake. Sababu tumejua mipaka ya msikiti ni hii, kutoka nje ya msikiti ni pale. Ehe, mipaka ya mamlaka ya Mungu ni ipi? Ndio Mwenyezi Mungu atuambia, ya ma'shara aljinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ard fanfudhu. Kiwa mtaweza kupenyeza mutoke katika mbingu na ardhi. Sababu hizi zote ni za nani? Ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafute mahali mwende, basi fanfudhu, penyezani, mtaokoka na haya nataka kunena. Ndio ile maneno ya Imam Ali, ukitaka kumwasi Mwenyezi Mungu toka kwenye mamlaka yake.
Hatakuuliza kitu. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia yawezekana mambo haya, tutakwenda wapi? Na ikiwa kila kitu ni chake na kila kitu ni makhluqun la, alfadha wassamaa wal ardh wal bihar, zote hizi ni zitu ameziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni zake. Lahu mulku samawati wal ardh. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia la tamfudhun, hamuwezi kupenyeza illa bisultan, hamuwezi kupenyeza isipokuwa mutabaki kuwa katika sulta ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikilizani vizuri, nitarudi kuifasiri mara ya pili hii aya, na katika tafsiri ya pili itakuja tofauti kuifasiri la tamfudhuna illa bisultan. Mkiweza kutoka kwenye mamlaka ya Mwenyezi Mungu tokani, lakini nawahakikishia hamuwezi, na mutakapokuweza la tamfudhuna illa bisultan, mukipenyeza mutakapokuingia bado muko katika sulta ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya mufassirin, na nafikiri mmoja ni Sheikh Muhammad Jawad Mughniya, ukirudia katika tafsiri yake aita Tafsirul Mubin, tafsiri ndogo hivi, ameyazungumza maneno haya. Kuna mjadala mkubwa kulipotoka habari ya kwanza, yeo hakuna tena mjadala hunu, lakini nawaambia mambo haya miaka iliyopita, takriban miaka 40, sijui ni 50 ama zaidi, sina tarikhi sasa hivi, sikumbuki bidhabt ya mtu wa kwanza alikwenda mwezini, mara ya kwanza watu kufika mwezini, sijui ni 19 ngapi. Ile habari ilipotoka watu wengi walipinga, walinena haya hayawezekani, na baadhi ya ulamai pia wakasema haiwezekani, na wakanena lau mtu ataweza kupenyeza afike wapi? Mwezini, itakuwa amebatilisha aya hii. Hii Mwenyezi Mungu aliponena ya ma'shara aljinni wal insi in istata'tum an tanfudhu. Sasa wao hawako katika kuifasiri hii aya ni kukimbia mamlaka ya Mwenyezi Mungu, la, ni kwa maana hamuwezi kupenyeza kutembea kwenye mamlaka ya Mwenyezi Mungu yote. Kila mtu pale alipo ni pale, ni pale alipo, ni ardhini ni ardhini, hamuwezi kutoka ardhini mkenda mwezini wala mkenda mahala pengine. Ndio hiyo wakasema in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Wanazuoni wengine wakawajibu wakawaambia ni kweli Mwenyezi Mungu asema hamwezi kupenyeza, hamwezi kwenda mwezini, lakini aya ina istithna mwisho, imewambia hamutopenyeza illa na sultan. Wameifasiri hapa yani illa bilqudrati alilmiya wasinaiya, isipokuwa mutakapokufika kiwango mkawa muna uwezo wa hali ya juu wa elimu na teknolojia. Yani mkafika wakati mkawa na elimu ya kisawasawa, ndio alqudra alilmiya. Pia mkawa na uwezo wa uundaji wa zifaa ambazo zitaweza kuwasafirisha, hii ndio tunaita alqudra sinaiya. Mutakapokuweza kumiliki vitu hizi viwili, basi mutafanya nini? Mutafika. Lakini tukiitukua siyaki ya aya, tafsiri iliyoifasiri kwanza kama anavyosema Sheikh Makarim Shirazi ndio ansab, ndio inaonasibiana zaidi na mfululizo wa aya, kwa sababu tuko kwenye hisabu za siku ya Kiyama, hatuko kwenye safari za kutoka ardhini kwenda mwezini wala kwenda katika nyota nyingine. Ya ma'shara aljinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Ikiwa nyinyi hamuwezi kutoka katika mamlaka ya Mungu, ikiwa kila tulichonacho ni cha Mungu, tangu sisi wenyewe na mpaka tunazozimiliki. Leo maneno haya kuyanena mpaka yafahamike vizuri, astaghfirullah, manake mpaka katika kumuasi Mungu tumuasi kwa zitu zake, yani mpaka katika kufanya maovu yoyote afanyao maovu afanya kupitia zitu za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nguvu alokupa Mwenyezi Mungu, uwezo alokupa Mwenyezi Mungu, mali alokupa Mwenyezi Mungu, akili alokupa Mwenyezi Mungu, kile tunachokitumia twakitumia ni cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema kama hizi kwa nini twakanusha? Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Waqian, mwanadamu astahiki saa nyingine akae ajiulize wakati anapomuasi Mola wake, wakati unapomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali na kufikiria masala ya moto wa Jahannam utakwenda kuchomwa, mbali na kufikiria utisho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fikiria tu ile hali ya neema iliyotuzunguka, na pengine tukawa hupanga maasia, tukapanga ya leo, tukapanga na ya kesho, tukawaenda na mbio kuweka simandi watu wa sasa, kuweka mikakati ya kuwaasi Mwenyezi Mungu, ya kuzini, ya kujepa, na tuko mbali kabisa fikra zetu na kwamba hizi ni neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, na neema hizi twazitumia makosa na twazitumia katika kuvunda utu wetu, katika kuvunda imani zetu, katika kuvunda neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupa zitubadilikie baada yake ziwe ni nikma. Haya ni mambo ambayo ni hatari wakati tunapotawaliwa na ghurur ya dunia na hawa. Ni zitu ndio Mwenyezi Mungu kila wakati atukariria, atuambia fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Ni neema gani za Mwenyezi Mungu atastahiki mwanadamu au jini kuzikanusha? Yursalu alaykuma shuwadhun min narin wa nuhas fala tantasiran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafikiri tukirudi katika, ikiwa sikukosea, ni Suratul Jin, katika Mwenyezi Mungu kutueleza kwamba majini watoa habari, waeleza mabadiliko yaliyotokea katika ulimwengu kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad na baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad. Wazitoa habari zile kwenye Suratul Jin waliponena inna sami'na Qur'anan ajaba. Katika kueleza kwao wanena wa inna kunna, sio naq'udu maqa'idan lis-sam'. Sisi kabla ya wahi, kabla mtume kupewa wahi, kulikuwa hakuna ulinzi mkubwa katika mbingu, kulikuwa kuko wazi. Sasa sisi tulikipenyeza, majini wanena, tulikipenyeza tukienda tukisikiza siri za mbinguni, malaika wakizungumza na namna ya pangwao mambo, kwa sababu mambo mingi Mwenyezi Mungu huyapitisha kupitia nani? Malaika. Malaika wa kupeka mvua, malaika wa kupeka riziki, malaika wa kuua, malaika wa kuhuisha. Tulikipenyeza kule, tulikenda tukiketi tukipulikiza maqaida lisam'i, tulikiketi maketo ya umbea, sema watu wa sasa, maketo ya nini? Ya umbea na udasisi, kwenda kusikiliza. Lakini baada ya kuteremshwa wahi mambo yamebadilika huku yu, tukaona zitu zimebadilika kabisa, ndio tukayambio duniani kuangalia kuna nini, kwa sababu kuanzia sasa faman yastami' al'ana yajid lahu au najid yajid lahu shihaban rasada, anaojaribu kwenda kusikiza sasa hupata kimondo kimezowekwa tayari cha mlenga, hupigwa kimondo. Na ndio zile kwenye Suratul Mulk Mwenyezi Mungu ametuambia zayyana samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin, na nyota zile zile ambazo kwa upande mmoja ni pambo la mbingu ukiangalia zang'ara, lakini kwa upande mwingine ni silaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitumia kuwapiga mashetani. Ndio hao wanenao faman yastami' al'ana yajid lahu shihaban rasada. Sasa Mwenyezi Mungu ndo atuambia maneno haya, atuambia wakijaribu kupenyeza Yursalu alaykuma shuwadhun min narin wa nuhasun fala tantasiran, hutumiliziwa shuwadh. Shuwadh ni nini? Tukirudi kwa mtaalamu wa lugha Ibn Mandhur mwenye Lisanul Arab, atwambia mufassirina wingi wamefasiri shuwadh ni ash-shu'latul adimatu minan nar. Moto ukiwa mkali sana, ukiwa wawaka, utaona yale matete makubwa makubwa yanayokatika kwenye ule moto yakawa hutoka yangani. Matete yale ukiyataamali yako rangi mbili, hutoka matete sampuli mbili. Kuna tete latoka au shu'la latoka la huwa halina asili ya moshi, utaona ni mwangaza tu wawaka, na mara nyingi lakimbilia rangi ya bluu, ule wekundu wake wapiga rangi ya bluu na halina moshi. Mengine utayaona yatoka, lakini yana rangi ya kijivu na yametangamana na moshi. Sasa yale ambayo hayana rangi ya jivu, ambao ni mroromo safi, wanazuoni wasema yale ndio yaitwa shuwadhun. Na yale ambayo yana rangi ya kijivu, yani yakimbilia kuwa rangi ya silver au rangi ya aluminium, ndio nuhas. Sababu nuhas, kalima cha nuhas asili yake ni aluminium. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema twawatumilizia hizi mbili. Yursalu alaykuma shuwadhun min narin wa nuhasun fala tantasiran, na hamuwezi kujilinda na zitu kama hizi. Leo tukirudi katika utaalamu na baada ya maendeleo makubwa ya kielimu ya anga, leo zita wasema wenyewe ni zita za fadhaa, ingawa sisi bado tuko ardhini, hatuyakamilisha ya ardhini, watu wako katika fadhaa, ni zita za yanga, watu wako kwenye space. Kila siku kwa gunduliwa zitu. Leo kuna zitu waziita nayazik, wataalamu waziita nayazik. Wasema nayazik haya maelfu, ikiwa itafani yaite maelfu au malaki au mamilioni pia wange ya nyota zilizoko katika fadhaa za katika katika. Kuna mapande ya majiwe yatembea katika fadhaa ya katika, kuna nyota za mumunyuka na nyota zingine si kama ardhi. Ardhi ina ubaridi imetulia, lakini nyota zingine ni kama pande la kaa la moto, ya roroma, ile nyoto mzima ya roroma. Sasa pindi inapokatika mapande ile yatoa zile kama matete ya moto ama makaa ya moto. Na haya kila nukta au kila dakika ni kwa maelfu yanayoteremka. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuumbia hii ardhi ili iweze kuketika, kuna mambo mingi imepoa hii ardhi. Ina mai ya kubali kumea miti, ya kubali, ina oxygen, kule kwingine kote hakuna. Zaidi ya hapo, Mwenyezi Mungu ameweka kile wataalamu leo wanakiita ozone, Waarabu wakiita alghilafu aljawi, kama mfiniko umeizunguka hii ardhi wa gesi aina fulani ama hewa aina fulani, imekaa kama sakafu. Kwa mustalahi wa Qur'ani yaiita sakafu, imezungumzwa kwenye aya hii, saqafan marfua. Hii katika kazi zake moya ni kuyakinga haya maelfu ya nayaziki yanayoshuka yasitufikie sisi kwenye ardhi. Katika kazi yake moya, lile jiwe likifika pale humumunyuliwa, yani likayayushwa likawa kama unga wa poda.
Na ni masafa marefu wa ile ozone lile jiwe likipita mpaka limalize, walishamalizwa lile jiwe lolo, halifiki kwetu. Hii ni kitu cha kwanza. Sasa wakati anapotoka mtu katika masafa haya ya ozone akapenyeza, enda mwezini, enda mbinguni, majini, enda kusikiza, si muhimu enda wapi, lakini almuhimu ametoka kwenye ozone, yani amejiaridhi nafsi yake mbele ya hizi nayaziki. Ndio hii yursalu alaikuma shuwadhun min narin wa nuhasun fala tantasiran. Ni mengi sana yanayokupita. Sasa kuna mambo mingi mwanadamu, tuwate majini sasa. Mwanadamu leo mpaka atoke kwenye steji hii enda umwezini, kwanza hakuna tena oxygen, pili ile quwwatul jadhibia ya ardhi, ile gravity ya kukufanya wewe urudi hakuna tena, ndio ile utawaona watu huowea tu. Ni zifaya aina gani zitakuweza kukusafirisha, zikupe oxygen, zikukinge na zile, ndio ile la tanfudhuna illa bisultan. Mkiwa mutakuwa mmefika wakati muna kudra ilmia, mumefika wakati muna kudra sinaia, uwezo wa kielimu, muna sulta ilmia, muna sulta sinaia. Leo ndio zikatengezwa zile Apollo au zile zombo ambazo zawasafirisha kwenda huko, zile zimeandawa kupambana na matokeo yao yote hayo yaliyoko huko, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika aya hii, yursalu alaykuma shuwadhun min narin wa nuhasun fala tantasiran fabi ayyi ala rabbikuma tukadhiban. Baada ya haya yote, masbiri neema gani nyingine ambayo ndio itawafanya mumshukuru na mumtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Narudia swali langu, ya Allah, wewe watutisha, watuambia majiwe na zimondo na nuhas na shuwadh, kisha watuambia tukushukuru kwa neema hizi. Ni neema ama ni adhabu? Naam, adhabu ni neema, adhabu ni neema. Na nitawapa mfano sasa yao muhimu sana ambao sote hapa tumeupitia katika maisha yetu, na ikiwa tumeshaukubali sawa, na ikiwa hatujakubali tutakuja kuukubali baadaye. Leo kila mtu amezokuwa akafana, akajiona amefika au amepata cha kupata katika maisha yake, sawa sawa ikiwa ni elimu, sawa sawa ikiwa ni maisha yake amemwendea uzuri, akumbuka zile adhabu za wazazi wake wakati zilipokuwa adhabu zile ni kwa sababu ya maslaha yake na ni kwa sababu ya kumfikisha pale alipofika. Ingawa pale alipokuwa mtoto pengine alikiona mimi baba hunionea, ama mimi mama hunionea, ama kwa nini wamenikazania namna hii nataka niende skuli, au kwa nini wamenikazania namna hii nataka mimi niende madrasa, ama kwa nini wamenikazania namna hii mimi nisifuatane na kina fulani, au nisende kuketi baraza fulani, au nisifanye jambo fulani. Utakapokupata akili timamu na ukaona kwamba kule kutengwa na baraza fulani na kule kutengwa na kina fulani na kule kushikiliwa kupekwa madrasa na kule kushikiliwa kupekwa kadhaa, leo umekuja kuona ile raha ya yale mambo na namna yalivyokuunda, huwezi kuziona, huwezi kuyaona mabati yale uliokuwa ukipigwa, au simbo zile ulizokuwa ukipigwa, au punishment yoyote uliokuwa ukipatiwa, huwezi kuiweka wewe katika fuo la adhabu. Utaweka fuo katika neema miongoni mwa neema waliokupa wazazi wako, na ikiwa wako hai uwaombee Mungu, na ikiwa wamekufa uwaombee rehma kwa Mwenyezi Mungu, kwamba lau si wao mimi nangalikuwa mimi nimeweze kuteleza, mimi nimeweze kupotea. Huu ni mfano wazi katika maisha yetu tuweza kuona.
Na ni watu wangapi leo wanaosimama wakakumbuka wazazi wao au wakakumbuka walimu wao? Kwa sikia unena bwana, sisi mwalimu fulani chuo alikuwa akitutia kwa mabati kisawa sawa bwana, lakini tuliweza kuongoka na tuweza kuona ndia, kwa sababu adhabu ile unayoifanya si adhabu inayotoka kwenye hiqdi, haitoki kwa ajili ya chuki, wala haitoki kwa ajili ya hasad, wala haitoki kwa sababu ya bughdha. Ni adhabu ambayo ni ya mahaba. Ni kama pale unapopiga sindano, unapompiga mgonjwa sindano, wampenda ule mgonjwa, na sindano ni utungu na ni chuma kile cha toma kwenye nini, kwenye mwili, lakini kina maslaha kwake. Na katika siyaki hii ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka sisi tuzione hizi adhabu zake ni nini? Ni neema. Wakati anapotuonesha adhabu kama hizi, moto wa Jahannam, sijui nini hizi, tutakapokufa, tutakapokufufuliwa, tutakapokuwa tumesimama katika uwanda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja ameshika tumbo zake kwa mikono yuwasubiri hisabu yake, na ikawa tumebahatikiwa na tumeruzukiwa, tumekuwa ni katika wale watu ambao kwamba minal faizina insha Allah. Pale tutakuja kukumbuka umuhimu wa kukumbuka hizi adhabu, umuhimu wa kukaririwa mara kwa mara kwamba kuna moto, kuna kadhaa, kwa sababu zitu hizi ndio zatutia sisi hatamu tusipotoke na tukatoka katika siratan mustaqiman na kuturegesha katika ndia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu atujua sisi wanadamu ni wengi wa kusahau, ni wapesi wa kughurika na kughafilika, na mara wimbi laweza kuya ya likatutukua, tukishtuka tukawa tumeteleza. Wale waliopotea na wale walioongoka wote ni binadamu. Si kwamba hawa wako na nguvu zaidi wale hawana nguvu, ni kuteleza, na yoyote aweza kuteleza. Na hapa ndipo mtu atakaa tanabah na saa zote, na ndio utakuta hata mitumi mara nyingi sisi tuna hili swali ndio tutaka kulijibu, kwa nini mtumi saa zote astaghfirullah, saa zote astaghfirullah? Mpaka nana Aisha siku moja alimwambia mtumi, wewe Mungu ameshakusamehe ma taqaddama min wa ma ta'akhkhar, wewe ni maasum, wewe ni ya nini astaghfirullah saa zote? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sifai kuwa ni mja wa kushukuru mimi? Sifai kuwa ni mja ambaye ataiona hii neema ya kwamba sifanyi madhambi na saa zote niwe najikumbusha? Saa zote tuwe tujikumbusha. Na ndio Mwenyezi Mungu atukariria mara kwa mara kwenye sura Ar-Rahman, fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban sanafrughu lakum ayyuha thaqalani fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban ya ma'shara al-jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban yursalu alaykuma shuwadhun min narin wa nuhasun fala tantasiran fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.